UtabiriWaNyota yako leo Jumatano tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku ya leo inakuletea msukumo wa kusubutu na kuanza upya mambo uliyokuwa ukisitasita kuyatekeleza. Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi ya kuongoza au kuchukua hatua muhimu. Usikubali mashaka ya kurudishe nyuma. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako wa asili unazidi kuangaza. Ikiwa uko kwenye uhusiano, leo ni siku ya kuongeza ukaribu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiogope kuwekeza kwenye wazo jipya, ili mradi limechunguzwa vyema. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kumbuka kupumzika licha ya kuwa na ari kubwa ya kufanya mambo mengi. Rangi ya bahati ni nyekundu ya moto, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni sandalwood, manukato ni mdarasini. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mambo ya kifamilia na uthabiti wa maisha yanakuhitaji zaidi leo. Katika kazi siku hii ya leo, jihusishe na kazi zinazohitaji subira na umakini. Mambo yataanza kwenda sawa kwa utaratibu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kuimarisha uhusiano kwa mazungumzo ya moyo na uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha matumizi yako hayaendi zaidi ya mapato. Ni muda wa kuwa makini na bajeti. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ya akili leo ni muhimu kuliko ya mwili. Zingatia utulivu wa ndani. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mkaratusi, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke, Mbuzi na nyota ya Kaa. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku yenye mwingiliano wa kijamii na fursa mpya za mawasiliano. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo mapya yatakupa sifa kazini. Onyesha uwezo wako wa kiubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kuanzisha mazungumzo ambayo yataleta mabadiliko chanya kwenye mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia uwezekano wa kipato kupitia mitandao au watu unaowafahamu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kupunguza matumizi ya kifaa cha mkononi, kichwa cha maumivu kinaweza kujitokeza. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni lavenda, manukato ni rosemary. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani, Ndoo na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta hisia kali na umuhimu wa faraha na utulivu wa kiakili. Katika kazi siku hii ya leo, fanya kazi katika mazingira unayohisi salama. Hakikisha unajitenga na migogoro isiyo ya lazima. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, tafuta nafasi ya kuonyesha hisia zako kwa uwazi, kutakuwa na mapokeo chanya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hii si siku nzuri kwa maamuzi makubwa ya kifedha, subiri mpaka kesho. Upande wa kiafya siku hii ya leo, muda wa faraha au mazoezi ya kupumua yatakusaidia sana. Rangi ya bahati ni nyeupe ya maziwa, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mvinje, manukato ni chamomile.
Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kung'aa na kuonyesha vipaji vyako. Usisite kujitokeza pale unapostahili kusikika. Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi ya kuongoza au kutoa suluhisho litakalowasaidia wengi. Ongea kwa kujiamini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo mazuri yanakuja ikiwa utaweka ubinafsi pembeni na kusikiliza mahitaji ya mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata taarifa njema inayohusu fedha au malipo yaliyokuwa yamechelewa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tumia nguvu zako vizuri, lakini usizidishe. Muda wa kupumzika pia ni muhimu. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi, manukato ni pashol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanga na kutekeleza. Utaratibu wako utazaa matunda makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, mazingira yanaruhusu kazi zako kuonekana. Tumia fursa hii kujenga jina lako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu wako unathaminiwa. Usisite kuonyesha upendo kwa vitendo vidogo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kupata fedha inakuja kupitia huduma au kazi ya muda mfupi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fuatilia ratiba yako ya ulaji na usingizi, haitakiwi kuachwa nyuma leo. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni majani ya chai, manukato ni lemon grass. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mbuzi, ng'ombe na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku ya leo inakuletea maelewano, diplomasia na nafasi ya kusuluhisha mivutano. Katika kazi siku hii ya leo, mazungumzo yako na wenzako yatasaidia kutatua changamoto iliyokuwa ikikwamisha maendeleo kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo ni siku nzuri ya kuanzisha mazungumzo ya kina kuhusu mustakabali wa uhusiano wenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima, hakikisha bajeti yako iko sawa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihadhari na msongo wa mawazo, ongea na mtu unayemwamini ili kupunguza mzigo. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni rose, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ndoo, mapacha na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta utambuzi wa ndani na msukumo wa kufuatilia jambo kwa kina. Katika kazi siku hii ya leo, utaweza kuona kitu ambacho wengine hawajakiangalia. Tumia nafasi hii kuwa mbele ya wengine. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, tumia muda kuzungumza kwa undani na mpenzi wako. Leo ni siku ya ukweli na kuaminiana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiruhusu tamaa ikupotoshe, fanya maamuzi ya kifedha kwa tahadhari. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka uchovu wa kiakili kwa kupunguza muda wa kukaa na teknolojia. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mshubiri, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 na dakika 30 jioni.
Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki, kaa na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo ya kusafiri, kujifunza na kupanua upeo yanachukua nafasi kubwa leo. Katika kazi siku hii ya leo, mafanikio yatatokana na uwezo wako wa kufikiri kwa mapana. Fikiria nje ya boksi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri kwa mazungumzo ya kusisimua au mpango wa nje wa kawaida na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata taarifa kuhusu nafasi mpya ya kipato au mradi wa kuvutia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia ulaji wako, usikubali shauku ya vyakula visivyo na afya ikutawale. Rangi ya bahati ni zambarau nyepesi, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni sandalwood, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, simba na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafakari juhudi zako na kujenga msingi thabiti kwa mafanikio yako ya baadaye. Katika kazi siku hii ya leo, hakikisha unakamilisha kila kitu kwa ubora, watu wanakuangalia leo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, weka wazi mipango yako ya baadaye, uaminifu wako utazidi kuvutia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mpango ulioweka siku za nyuma unaanza kuzaa matunda. Endelea kuwa mvumilivu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ni wakati mzuri wa kuanza utaratibu mpya wa mazoezi au lishe bora. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mvuje, manukato ni vetiva. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mashuke na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msukumo wa kujaribu vitu vipya na kubadili mtazamo wa zamani. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata wazo jipya litakalovunja ukimya kazini. Lipokee kwa ujasiri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, fanya jambo la utofauti leo, usishangae likaleta matokeo ya kusisimua. Upande wa kifedha siku hii ya leo, miradi ya ubunifu au kidigitali inaweza kuleta mapato ya ghafla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, changamsha mwili na akili kwa kujihusisha na vitu visivyo vya kawaida leo. Rangi ya bahati ni bluu angavu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni eucalyptus, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuzingatia ndoto zako na ujumbe wa ndani unaokuongoza. Katika kazi siku hii ya leo, usiogope kufuata hisia zako kazini, zitakuelekeza kwenye suluhisho sahihi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya kiroho itaathiri mapenzi yako, mazungumzo ya kina yatazidi kuimarisha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya uamuzi wa kifedha kwa kutumia mchanganyiko wa mantiki na hisia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzisha akili kupitia kutafakari, kusali au kutembea sehemu tulivu. Rangi ya bahati ni pinki ya waridi, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni sandalwood, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi.
Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatano tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.